Tatizo nilokuwa nalo awali nilikuwa ni shida ya moyo,
Ulisema moyo una nini?
valvu ya upande wa kushoto, na pumu na vidonda vya tumbo.
Ala. Ndio. Na hili la saratani wameligundua lini?
Hilo ndo nimegundua sasa hivi sina hata mwezi.
Mambo vipi mtazamaji? Mimi ni Muhidin Dualaika sambamba na Abdalla Lupa ndiye ambaye tutakuletea kipindi hiki ambacho kwa siku ya leo kabisa hatupo na furaha kutokana na jambo ambalo nataka kugusia kwa wakati huu ya huzunisha kiukweli. Na tumekuja eneo la Chanika huku kuja kumtembelea mwanadada ambaye anasumbuliwa na maradhi mbalimbali na anahitaji msaada wako wa hali na mali, lakini ngoja nikupe fursa ama abla ya kwenda kujionea jinsi gani ambavyo hali yake na maneno yake wewe mwenyewe utaweza kuyapima ndani ya kichwa chako, ndo utajua anasumbuliwa nini na kitu gani hasa ambacho anachohitaji. Mimi ni Muhidin Dualaika sambamba na Abdalla Lupa. Naam.
Jitahidi kidogo tu ili tu.
Amina Juma ni mama wa watoto wawili wenye changamoto, mmoja mapafu, mwingine upumuaji. Na mimi nina shida ya moyo na pumu, vidonda vya tumbo. Pia vidole vyangu vimekutwa na saratani stage ya kwanza, na vilianza kama fungus, mara kwa mara vinatia usaha na damu.
Unaweza kutupa historia yako kidogo ya maisha kwa ujumla?
Mimi ni mama wa watoto wawili kama nilivyosema. Mume wangu alifariki nikiwa na ujauzito wa miezi 3,
Mtoto wa wangapi?
wa pili ambaye ndo wa mwisho.
Ndio.
Hapa nimepanga. Nasumbuliwa matatizo ya pumu toka 2009.
Ndio.
Mara kwa mara nakuwa siwezi kutembea kwa mwendo mrefu, naanguka mara kwa mara, napoteza fahamu. Hiyo hali inanitokea mara kwa mara. Siwezi kubeba vitu vizito. Nililazwa Muhimbili takriban miezi 9 kabla sijajifungua mtoto wangu wa kwanza.
Ndio.
Mimi binafsi mwenyewe kwa maradhi yangu miezi 5 baada ya kujifungua miezi 4.
Ndio.
Nimehangaika na matibabu, nilikuwa natibiwa Mwananyamala mpaka wamenihamishia Muhimbili.
Ndio.
Kwa sasa natibiwa Jakaya.
Ndio.
Ndio naendelea matibabu na dawa kila mwezi. Nakuwa naendelea pale na matibabu.
Ulisema mume wako alifariki, labda kuna ndugu au watu wa karibu ambao wanakutizama?
Hapana, mume wangu amebaki na mamake mzazi na mdogo wake. Mdogo wake ameumia uti wa mgongo toka 2007 mpaka leo hasimami. Kwa mamake muda mwingi anamwangalia yule mtoto wake.
Ndio.
Hata hapa nilipotoka mwanae afariki hajawahi kukanyaga wala hamjui hata sura ya huyu mtoto mdogo. Kwa napambana mimi na mamangu na mdogo wangu.
Labda una bima ya afya?
Hapana, sina bima.
Ni ombi lako labda kwa Watanzania kwa ujumla na watu wote kwa ujumla watakaoona hii taarifa yako, unawaomba nini? Labda nini unahitaji?
Kwa naomba nisaidie bima kwa sababu nilishaifuatilia lakini bado kulipia. Kwa naomba nisaidie bima na nisaidie kuhusu matibabu ya mwanangu ambaye kesho anatakiwa kufanyiwa operation, kama wakimwandikia kesho, maana wamesema kuna kipimo anatakiwa afanyiwe ili wajue toka atumie dawa mpaka sasa hivi maendeleo yake yakoje.
Una labda gharama yote ya bima labda unaifahamu, ulienda kuulizia,
Ambayo hiyo niloifuatilia ilikuwa 792,000.
ambayo unatakiwa ukatiwe kulingana na maradhi yako ndio itakava?
Yaani hiyo kidogo inasaidia japo vingine utaongezea. Niliogopa kufuatilia bei kubwa zaidi.
Ndio. Na gharama ya matibabu kwa sasa ambao wakati huu hauna bima, ni nani hasa anakusaidia?
Watu tu kama hivi leo, maana toka nianze kupata matatizo haya nilikutana na watu mbalimbali, kwa wengine wanaweza wakakaa kashangaa leo kakuletea dawa, kashangaa hivi, ni watu mbalimbali, sababu niliomba sehemu mbalimbali.
Ndio. Na maendeleo ya watoto, labda shule, mahitaji yao, nini hasa labda unahitaji kama mtu anataka kukusaidia?
Huyu mwanangu mkubwa ndo Mungu akipenda, maana bado hajaanza shule, ila Mungu akipenda mwakani ndo ataanza nursery.
Huyu mkubwa ana umri gani sasa mtoto mkubwa?
Sasa hivi ana miaka 3, mdogo ana mwaka na mwezi mmoja
Sawa. Na tatizo lako hili hasa ulianza mwaka, yaani na muda gani sasa hivi
toka azaliwe.
toka azaliwe? Na matatizo haya yote kwa ujumla yote yamegundulika kwa wakati mmoja au ilikuwa ni awamu inatokea hili unagundua hili?
Hiyo kwa sababu alikaa sana Muhimbili, waligundua toka azaliwe, maana alikuwa anamfanyia kila aina ya kipimo.
Yaani wewe matatizo yako wewe.
Mimi hapa ni awamu, sababu tatizo nilokuwa nalo awali nilikuwa ni shida ya moyo,
Ulisema moyo una nini?
valvu ya upande wa kushoto ndo nilianza nayo, imeziba, ila pumu ndo niko nayo toka nazaliwa.
Ilikuwa ina nini, imeziba au? Ndio. Ukiacha tatizo la moyo jingine hilo la
Na pumu na vidonda vya tumbo.
Ndio. Na hili la saratani wameligundua lini?
Hilo ndo nimegundua sasa hivi sina hata mwezi, ndo natumia dawa.
Ndio. Lakini maendeleo yakoje mpaka sasa?
Nashukuru Mungu vimeanza kukauka.
Na lolote labda la kuambia watakaoona klipu hii?
Naomba wanisaidie, naomba wanisaidie kwa kweli.
Hasa mahitaji yako makubwa ni nini ukiacha bima ambayo tayari umeshahitaji?
Chakula, mahali pa kuishi.
Kwa hiyo hapa unasema umepanga.
Nimepanga nalipa 30,000 na umeme 5,000, 35,000 kila mwezi.
Ndio. Tunashukuru. Namba zako za simu labda kwa mtu atakayeguswa.
Napatikana kwa 0743 97 22 53,
Ndio. Nirudie tena namba yako.
0743 97 22 53.
Ndio. Unaweza ukatembea ukasimama mwenyewe au muda wote umelala?
Na natembea lakini najitahidi kidogo kidogo.
Na hapa ni nani anakusaidia labda usaidizi wa huduma?
Na mdogo wangu na mama. Sasa hivi mama, kuna binti tulikuwa naye hapa, mtoto wa jirani yetu amefariki, kwa hiyo yupo hapo msibani.
Ndio. Ndio. Tunashukuru sana. Kuna lolote unataka kuongeza labda katika ambayo nimekuuliza?
Hapana.
Hapana. Pole sana, tunazidi kukuombea. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa afya.
Amina inshallah.
Bila shaka watakaoona video hii wataguswa, wapo watakao kutafuta kwa namna yoyote ile, lakini inshallah na wewe usichoke kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, atakurejeshea afya yako inshallah.
Asanteni sana. Amina, Allah atawalipa inshallah. Amina inshallah. Amina inshallah.
Shukrani.
Na mtazamaji, natumai umeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo maneno yenye kuhuzunisha kiukweli mwanadada ambaye anasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Lakini endapo sasa umeguswa kwa namna moja ama nyingine, waweza ukamtumia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokujalia. Kwa namba zake za simu ni 0743 972253. Narudia 0743 972253. Na hakikisha kwamba unapotuma jina linatokea Amina Juma. Amina Juma ndio jina ambalo lilikuwa sahihi. Mimi ni Muhidin Dualaika sambamba na Abdallah Lupa. Sisi ni vijana wa Nyayo. Katika mambo ya kijamii kama haya, sisi ndio tunapotopea. Naam.